Tanzania, Rushuli TV. Naamini wewe ni mtazamaji pendwa wa Eka Eka za Daladala, na eneo hili si geni machoni mwako. Unapoliona unaelewa ni nini kinachoendelea muda huu. Hizi ni Eka Eka za Daladala na tumetua maeneo ya mawasiliano. Tunaenda kuangalia ni namna gani watu wenye ulemavu wanavyothaminiwa katika upande wa daladala. Ungana nami moja kwa moja, naitwa Princess Sali, twenzetu.
Heka heka
Za daladala.
Sasa hivi na miaka 5.
Miaka 5, una uzoefu mkubwa sana upande wa daladala. Okay, najua unafahamu watu wenye mahitaji maalum na leo tunazungumzia walemavu. Tu ushakutana nao mara ngapi upande wa daladala?
Nimekutana nao sana mara nyingi.
Mara nyingi. Wenyewe wana changamoto gani kubwa sana upande wa daladala?
Yaani kama kubwa kama sisi makondakta au madereva, kama wakiwa na changamoto yoyote inabidi kama una riski ndogo ndogo unawagaia kutokana na kipato chako.
Kana kipato chako. Na utaratibu upoje wakati wa kuwapakia hawa watu wenye ulemavu maeneo haya ya mawasiliano?
Kwa upande wangu mimi labda na wenzangu wafanyakazi wale unabidi uwasaidie, maanake kuna baraka zenyewe za Mungu unazozipata tofauti na abiria wengine. Kwa abiria tunapitia changamoto nyingi sana, labda utaweza kumchukua abiria akakutukana akakufanya hivi, lakini wale ni wadhaifu kwa Mungu, inabidi ukawabeba. Ukiwa unakataa ni kama unajijengea chuki binafsi na Mwenyezi Mungu. Sawa.
Mbona inasadikika kwamba makondakta nyinyi ikifika majira ya jioni mnasema kwamba bwana, hawa watu wako wengi sana eneo hili, na mimi nikipakia watano nakula shoti kubwa sana kwa sababu mafuta yamepanda bei sasa hivi. Alafu sasa ukizingatia mimi nimepakia watu watano siti nzima, alafu nimeacha abiria wangu ambao wananipa hela, wananipa riziki, wako chini, wameshindwa kupanda kwa sababu ya hao watu. Inaniumiza kiasi fulani. Hii imekaa.
Kwa mtazamo wangu tofauti na watu wengine, kwangu mimi, maanake nimeanza kufanya kazi naogopa kwanza na hofu ya Mungu na vitu vingine. Kuna wengine makondakta hawajielewi wala madereva hawajielewi. Kuna makondakta wanajielewa, kuna wengine ambao hawajielewi. Kwa hiyo umenisikia? Kama mimi nina hofu ya Mwenyezi Mungu, mimi hata nikiwakuta wawili watatu nawachukua na sichukui nauli. Hata kama dereva wangu akinikataza au mimi hapa najiangalia kwa mimi na moyo wangu, tatoa hata pesa yangu wakapanda kuliko kupakia abiria.
heka heka
Za daladala.
Ushawahi kukutana na watu wenye ulemavu?
Wengi sana.
Wengi sana. Ehe, na wenyewe hao watu wenye ulemavu huwa wana changamoto gani upande wa daladala?
Wale mara nyingi kama unawakuta kama jioni, yani kwa sababu jioni unakuta na abiria wengi. Kwa hiyo unaweza ukakuta watatu au wanne au watano. Sasa anachofanya wale, kama kuna mtu pale nje ambao ni kuna watu wao ambao wanafanya nini? Wanawakokota.
Wewe kwa uzoefu uliokuwa nao maeneo haya hapa, tunasikia huwa mnawanyanyasa majira ya jioni. Ikifika majira ya jioni mnathamini abiria wa kawaida, alafu wao muwa mnawaacha chini, mnaendelea na abiria wengine kwa sababu wale hawatoi pesa, hawatoi nauli, mnaona kwamba wanawapotezea na wanapunguzia riziki zenu, na nyie mnatumia mafuta na madai yenu mnasema sasa hivi mafuta yamepanda bei. Ukiacha abiria zako siti karibia tano umepakiza watu wenye ulemavu inakuwa ni changamoto. Hii imekaaje?
Hii hapa ni sahihi, inauma, lakini kutokana na ubinadamu na uzoefu uliokuwa nao wewe kwa muda mrefu, inabidi utende hivyo, kwa sababu hata mimi mwenyewe aidha nina kilema nyumbani, anasaidiwa na mtu. Je, nikimnyanyasa yule mimi inakuwaje? Unaona?
Sasa utaratibu ukoje au mmeplani nini ili kuwasaidia hao walemavu kwa sababu bado wanapitia changamoto kubwa majira ya jioni kwa kukosa usafiri?
Mimi ninavyoomba serikali, kama kweli wanataka kuwasaidia wale binadamu, wako wengi sana. Umeelewa? Wako wengi na wapo Moroko, wako hapa, wapo Buguruni, wapo. Kama ulikuwa kuna uwezekano serikali kama serikali ya kutoa gari kubeba wale watu wakawapeleka majumbani, Basi na wao kidogo walikuwa wanatupunguza zile adha. Sababu ule inakuta saa nyingine na ile toroli lake.
Kwani ngoja nikuulize, nyinyi hamwezi mkasema kwamba bwana, tunatoa utaratibu, labda gari fulani wewe leo utabeba free ruti moja utawapeleka, kesho gari fulani litabeba free litawapeleka. Kwa nini msifanye utaratibu kama huo?
Dada, inakuwa changamoto. Changamoto inakuwa vipi? Kwa sababu changamoto inakuwa kila mtu ana roho yake ya ubinadamu katika hii kazi. Kuna mwingine amepewa deiwaka leo na kesho. Umeelewa? Anafanya kazi leo na kesho. Aje amabeba wale wanne. Sawa? Elfu ngapi hiyo? Ni 4,400, yani 4,800 ambayo imeenda hewa. Hivi yule anajisikiaje ndani ya moyo wake?
Kwa hiyo mtaka uniambie nyie swala la binadamu? No, binadamu hapana.
Ubinadamu upo. Kuna mtu ana ubinadamu, kuna mwingine unajua sisi binadamu tumeumbwa na Mungu. Hakuna mtu aliyeumbwa na mnyama au na nini. Kila mtu ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwani kwa adhabu zake, kwa njia yake yeye utafanya kazi hii, mwingine ataambiwa atafanya kazi hii. Lakini sasa kutokana na ile roho, unajua kuna roho ya kunyonya na kulelewa nje ya ndoa au nje ya
Okay, wewe ushawahi kumnyanyasa? Ushawahi kufanya kwanza unyanyasaji?
Hapana, hiyo mimi nakuaga ngumu. Na mimi hata una naole mimi nakuacha tu kwa sababu siwezi kukupiga. Na kama nitakupiga nitapata nini? Wewe umeniambia sina. Sasa mimi nikufanyaje?
Heka heka.
Za daladala.
Kazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Tanga, nimekuja tu hospitali clinic Rabenisia
Wewe ni mpandaji mzuri wa daladala.
sana.
Okay, unawafahamu watu wenye ulemavu?
Nawafahamu nami kwenye familia yangu wapo.
Wapo sana. Hawa watu wenye ulemavu upande wa daladala huwa wanapata changamoto gani kubwa sana?
Changamoto wanazopata watu kwenye daladala, naona mara nyingi mtu anaingia hajakaa sawa sawa, dereva anatoa gari, pa kukaa kuna watu wengine hawawathamini. Na unajua ukimwona mtu mwenye ulemavu unaweza ukapata huruma kama mwanadamu ukampisha akae, lakini wengine hawajali, basi atasukumwa, atafanyaje, atavumilia kwa sababu ana shida. Hizo ndo changamoto ambazo kwa kiasi, kwa maoni yangu nazionaga
Okay, wewe ushawahi kukutana na watu wenye ulemavu kwenye upande wa daladala mara ngapi?
mara nyingi sana.
Na huwa unachukua hatua gani ambapo unakutana na watu kama hao?
Kama yuko karibu yangu huwa nasimama nampisha, au kama kuna mtoto karibu namwambia hebu mpishe, ni kama mama yako, kama dada yako, basi kama hivyo.
Sasa wewe unafikiri nini kifanyike ili kuwasaidia wao? Maana ni binadamu kama sisi.
Mimi nafikiria kwa kipindi kama cha jioni, ingewezekana serikali ingefanya utaratibu, maaskari wasimame vituo wawasaidie, ni kama amri au sheria kwamba lazima waingie hawa kwanza ndio wapande wengine ambao wenye waliotimamu.
Hivi hii kauli wanayosema kwamba daladala si gari ya serikali bali ni gari ya mtu binafsi, wewe unaichukuliaje?
Wanasema hivyo wako sahihi, lakini tayari wako chini ya mamlaka kwa sababu wanatembea kwenye barabara za serikali na hawa wanaowapandisha ni watu wa serikali na wao wenyewe ni watu wa serikali, na ndio maana hata kwenye magari yao wanalipa ushuru, wanalipa kila kitu ambacho wanapaswa kulipa, ndio maana wako chini ya serikali. Kwa hiyo serikali ina uwezo na mamlaka, na ndio maana wakipandisha nauli kwa wanavyojisikia wanaambiwa no, fanya hivyo, mfanye hivi mpaka pate maelekezi kutoka serikalini. Kwa hiyo sasa uwezekano wa serikali kusimama, kwa sababu ndio nguzo, wanaweza kusimama na kusimamia wakati wa jioni, ambapo wanaweza kusaidia watu wenye ulemavu wakapanda, au na watoto wa shule na wakapanda wenye nguvu, na maisha yakaendelea.
Heka heka.
Za daladala.
Kwa walemavu bwana, changamoto za ulemavu mara nyingi sana sisi hapa tunapata sana tabu. Changamoto za walemavu kwanza tunawasaidia sana, naona. Na changamoto sisi hapa sana sisi tunazohuzunika sana ni mafuta, sababu walemavu tutasaidia kila siku, walemavu tutasaidia kila siku. Sasa sisi tutapata wapi la kuongezea mafuta? Na mafuta yameongezeka bei juzi juzi. Ni changamoto hii kwa makondakta sana tunacholalamika.
Tumesikia hapa maeneo ya mawasiliano walemavu muwa mnawatenga kwa kiasi kikubwa sana. Sijui utaratibu ukoje huu mpaka mnawafanyia hivi, maana wenyewe ni binadamu kama sisi.
Kusema kweli sisi hapa Kwa mawasiliano hapa sijaona mlemavu wote ambaye ananyanyaswa hapa. Mara nyingi sana mimi nakuepogwe sana hapa, sometimes tunawachukua na mmoja analipia ambaye yule anamsaidia mlemavu, lakini yule mlemavu mwenyewe waga tunamwacha na viti vyake waga tunamwekea. Ni mara nyingi sana hapa wanachukuliwaga bure.
Wanasema wakati wa asubuhi huwa mnawazingatia, ila ikifika majira ya jioni nyinyi mnajali wale abiria wengine, alafu wao mnawaweka pende kwa sababu mnaona hawapi maslahi yoyote katika kazi yenu.
Hamna, ni sio ukweli. Jambo hilo mimi nalikataa, ni sio ukweli. Alafu ukiangalia jioni abiria nakupo wengi. Sasa wale muda ni kupata muda wa kukimbilia inakupo inashindikana, kwa sababu abiria wenyewe hadi madirishani wanapita. Kwa mwenyewe kondakta unapata, wewe unaweza ukasukumiwa huko yani. Unaona, so wale mida hiyo abiria anakimbia. Wewe kweli utaweza kuwanyanyua wale fasta waingize. Ndio hivyo, lakini asubuhi kusema kweli wanasaidiwa sana dada yangu.
Watu walemavu wana changamoto mbalimbali. Mojawapo kwanza, wakati wa kupanda, kwa mfano kilema hawezi kujipandisha yeye mwenyewe mpaka aingie kwenye gari. Wakati mwingine anakuja baiskeli, lakini namna ya kuingia kwenye gari inakuwa ni changamoto kwake. Wale ambao hawaoni pia wana changamoto kwa sababu ngazi hawazioni, na wakati mwingine makondakta hawapi msaada ipasavyo. Kwa hiyo wanakumbana na changamoto nyingi sana ambazo sio walemavu tu, walemavu kwa hata wazee pia ambao ni type kama walemavu, kwa sababu ukishakuwa mzee miguu inakuwa inapungukiwa nguvu. Unakuta na wazee pia wenyewe wanapata shida kwa sababu wakati mwingine vijana hawasimami wakawapisha. Kwa hiyo pia hiyo nayo ni changamoto kwa upande wa walemavu.
Okay, ni unyanyasaji gani ambao ni mkubwa ambao uliuona ukifanywa na kondakta au dereva alikuwa anawatendea watu wenye ulemavu?
Cha kwanza wakati mtu mwenye ulemavu hata wakati wa kushuka ni kwamba hamfikirii kama ni mlemavu, anamlazimisha ashuke haraka, kitu ambacho yeye huwa hawezi. Sasa kwa mantiki hiyo unaikuta wakati mwingine anadondoka kwa sababu hajamaliza kushuka, dereva anaondoa gari. Lakini pia kingine walemavu najua hata kipato chao pia ni wakati mwingine ni kidogo. Anaambia nimepungukiwa 100, kondakta anaambia hii sio gari ya kuombaomba. Kwa hiyo unakuta ni mnyanyasaji ambao anamtendea, baada ya kuongea lugha nzuri huwa anamnyanyasa kwa mtindo huo.
Huwa napenda kujiuliza swali kuwa kati ya ubinadamu na fedha kipi kinaanza? Ubinadamu kwanza au fedha kwanza? Hili ni swali ambalo nakuachia hata wewe mtazamaji wa Hekaheka za Daladala. Ulikuwa nami Princess Sali, nyuma ya kamera yuko Justin Consign. Bye bye hadi wakati mwingine.
Heka heka.
Za daladala.